Za pamoja kati ya wananchi huko Kajiado Kaskazini kuwapa watoto wa mitaani mahali wanakoweza kupata ama kupaita nyumbani, visa vya ukosefu wa usalama vimepungua. Kwa muda wa mwaka ama miaka 3 iliyopita, angalau watoto 100 wa mitaani hasa wavulana wameokolewa. Naibu Kamishna wa Kaunti ya Kajiado Kaskazini James Taari amesisitiza kutoa msaada kwa watu wasio na uwezo katika jamii.
Tuliungana county government, national government na county government wote, alafu tukamobilize some few resources to celebrate na watoto wa hii center and also to also inspire them. We motivate them because this home also watoto wale wamekuwa rehabilitated from the street, wamekuja wamewekwa pamoja, na we have been impressed because we have realized most of the kids they are in school. Hakuna mtoto hata mmoja hapa yuko shule. Kuna wengine wamemaliza na wengi wako shule.
Lile ambalo ningeomba ni ya kwamba tuendelee kushikilia hawa watoto, kwa sababu wakati tunawashikilia katika jamii zetu, basi hawa watoto wanakuwa na future mzuri. Na sisi tungeomba ya kwamba Director Njoroge wakati anahitaji msaada kama ni watoto kusomeshwa, aweze kuapply for bursaries, kwa sababu Mheshimiwa mbunge ako na bursaries, serikali ya county iko na bursaries, na wakati huu mnajua kwamba watu wanajaza zile fomu za scholarship. Kwa hivyo tungeomba pia waweze kuchukua hiyo nafasi ili kuweza kusoma.
Hawa administrators ndio kitambo vijana walikuwa wanaona kama ni adui zao, kwa sababu wanapovalia zile sare zao za kazi, vijana wanaogopa sana kwa sababu ya crimes ambazo walikuwa wanatenda kule mitaani. Lakini kwa sababu ya upendo mkubwa na unyenyekevu mkubwa na uongozi mkuu ambao wamepatiana na utu ambao wako nao umewafanya wale vijana wetu kuamini kwamba hata serikali ni watu wa kawaida, askari ni watu wa kawaida.
Na wakivuta bangi, ni nani atavuta hewa?